Kuna shekhe mmoja aliulizwa kwenye kipindi live, nini hukmu ya mtu ambaye anayechokora masikio kwa kichokonoa ile earbuds na yuko ndani ya saumu mchana wa Ramadhani mfano au katika saumu yake. Ule shekhe akajibu kwenye idhaa hiyo kwamba ukichokonoa masikio na earbuds saumu yako imebatilika. Sasa akaulizwa ni kwa nini imebatilika, akasema ni kwa sababu wakati ulipokuwa unachokonoa ile earbud kwenye masikio yako ulikuwa unasikia raha. Inna lillahi. Kumbe bwana, kumbe maana yake ni kwamba sisi kumbe hatufai kucheka, hatufai kusikia raha. We kila mara ukiwa ndani ya saumu wewe unanuna tu, kila mara kuwa ndani ya hasira. Si kweli Sheikh, umefahamu? Si kweli. Chokonoa masikio hapa, hata ukiwa wewe umetumia ear drops ama eye drops, ile ladha yake ukaipata kwenye koo yako hapa, bado haitengui saumu, kwa sababu haipenyezi, haijafika kwenye tumbo. Hata kama utaipata ladha yake kwenye koo. Unaruhusiwa mfano kumeza mate mchana wa Ramadhan, unaruhusiwa kumeza mate. Nakumbuka zamani kuna shekhe mmoja alizungumzia hii masala ya kumeza mate mchana wa Ramadhani, akasema bana, mtu yoyote ambaye anameza meza mate hii ni hatari. Sasa jamaa moja akaonekana barabarani mchana wa Ramadhani, anatema mtema mate kila mahali. Jamaa akamwambia shekhe, nini hii tu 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 nini? Akasema bana, shekhe ametuambia tutahadhari bwana, mate haitengui saumu. Lakini wanasema wanazuoni, kitu ambaye nitakana uchukue tahadhari nayo na haitengui saumu ni makohozi. Makohozi haitengui saumu ya mtu, wala hakuna dalili inaonyesha makohozi yanatengua saumu, lakini itakana mtu achukue tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu huyu bwana akimeza matonge matatu ya makohozi, huyu mtu ameshiba huyu. Wewe unamuona mtu siku hiyo active shekhe, anafanya kazi, anatokwa na jasho, anapanda na shuka, kumbe mtu amemeza vitu huku. Tuchukue tahadhari, lakini haitengui saumu ya mtu, au sio bwana? Kwa hivyo hizo vitu viko vingi ambaye haitengui. Naam. Ndio hiyo nimetaja ear drops. Kwa hivyo hiyo haitengui saumu shekhe. Unaruhusiwa kutumia inhaler mtu ambaye anaugua maradhi ya pumu, yote hizi haitengui saumu ya mtu.